Changamoto hiyo imetolewa na Meja Jenerali Farah Mohamed mstaafu kabla ya kufunga michuano ya kuadhimisha miaka 50 ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo amesema sasa ni wakati mwafaka kwa timu mojawapo kufanya mapinduzi makubwa katika soka la Tanzania ambalo kwa miaka mingi limekuwa likitawaliwa na klabu za Simba na Yanga. Timu za majeshi zinazoshiriki ligi kuu ni pamoja na JKT Ruvu, Ruvu Shooting, Mgambo JKT na JKT Oljoro.
Na nadhani sasa ni wakati mwafaka kwa kutumia vijana wa kujitolea na vijana wanaoingia kwa mujibu wa sheria, pamoja na kuandaa miundombinu ya kutosha pamoja na vifaa na viwanja vya kisasa. Nadhani wakati mwafaka sasa umefika kwa timu mojawapo ya Jeshi la Kujenga Taifa kuchukua klabu bingwa ya Tanzania. Na naamini kabisa kwa mazingira tulionayo, endapo tutafanikiwa timu mojawapo ya Jeshi la Kujenga Taifa kuchukua klabu bingwa Tanzania, tutakuwa tumefanya mapinduzi makubwa ya michezo na tutapiga hatua kubwa na tutatoka daraja tulioko sasa hivi kwenda daraja lingine.
Katika michuano hiyo iliyoanza kutimua vumbi mwishoni mwa wiki iliyopita, timu ya mpira wa mikono ya JKT imetoa ubingwa kwa kuichapa Ngome kwa magoli 22-18. JKU ya Zanzibar imetoa ubingwa kwa upande wa soka baada ya kuilaza JKT Kanembwa kwa mapenalti 5-4 baada ya sare ya bao 1-1. Katika mpira wa kikapu, ABC imetoa ubingwa kwa kuifunga JKT kwa pointi 58-53. Shughuli za ufungaji wa mashindano hayo zimeambatana na mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Kombaini ya JKT dhidi ya timu ya Azam FC, ambapo Azam imefanikiwa kuibuka kidedea baada ya kuchomoza na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na beki wake Lakson Kalolaki. Michezo ya kuadhimisha miaka 50 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT ndio imemalizika leo, lakini kilele chake kinataraji kufanyika kesho katika uwanja wa Uhuru, ambapo mgeni rasmi anatarajia kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nikiripoti kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.